Ni marufuku kuchati tukiwa kazini. Naomba nichukue nafasi kuambia ninyi na kuambia watumishi wote wa sekta ya afya. Ni marufuku kutumia simu zetu kuchati kwa sababu tunapokuwa kwenye zamu chochote kinaweza kikatokea. Mgonjwa anapokuwa hospitali hajaruhusiwa kukaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ana uangalizi, yuko kwa ajili ya uangalizi. Ingekuwa hahitaji uangalizi, tungemwambia nenda nyumbani, rudi baada ya masaa 3 ndio utakuwa sentimita 6 au sentimita 8 au sentimita 10 karibu kuzaa. Yuko hospitali ili aangaliwe. Yuko hospitali, mwingine amevunjika au anatoka damu ili afanye nini? Aangaliwe. Kwa hiyo ni marufuku kuchati tukiwa kazini, kwa sababu tuko kazini kuwapa huduma watu wetu na lugha zetu. Mtu anapokuja anakwambia ninaumwa, mbona mtoto wangu namuona kama hali yake si sawa. Ah, we nenda kakae tu huko mama, nitakuja. Au ni uchungu wa kawaida. Anatoka damu, ah, ni uchungu wa kawaida. Jamani, nimesha kanga ya pili, nenda kachukua vitenge nyumbani uongeze. Hapana. Nasema ya uongo? Nasema ya uongo? Nasema ya kwangu? Tubadilike. Tubadilike. Tupende watu tunaowahudumia. Tuipende kazi yetu. Ukiipenda kazi yako utaenjoy na kwa kweli utabarikiwa. Kwa hiyo viapo vyetu vinaishia na kusema hivi, nikifanya haya. Hayasemi nisipofanya haya, lakini najua kinyume chake usipofanya hayo manake ni nini? Ni laana. Kwa hiyo sasa mchague wenyewe. Mnataka kubarikiwa, mnataka laana. Na sisemi ninyi, natumia nafasi hii kwa sababu nataka kuongea na watumishi wote wa sekta ya afya. Na mimi nasema unaweza ukawa wa kona kona, lakini kuna siku utakamatika. Kama haujakamatika wewe, ndugu yako atakamatika. Unapomtendea mwenzio na wakwako naye atatendewa hivyo hivyo. Kwa naomba ndugu zangu tujifunze. Sawa eh? Tujifunze na tuhudumie watu wetu kwa moyo, kwa upendo na kwa kuonea huruma. Kwa sababu kwanza tuna viapo, pili tumeajiriwa kwa sababu hiyo, lakini la tatu kwa sababu na sisi pia ni binadamu, tumeumbwa kwa nyama na damu, si ndio? Na sisi ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu tunawajibika mbele ya yule aliyetuumba.